Mchungaji kwema?
Mungu ni mwema sana.
Mzima upo lakini.
Mungu ni mwaminifu sana na tunachoshukuru Mungu ni kwamba yote ambayo yametokea tunamshukuru Mungu. Tunashukuru kwa kila jambo. Yeah.
Bwana, safari ilianzia Algeria. Algeria pale mnyama Simba akapoteza kwa mabao 2-1. Dakika 45 alienda alikuwa anaongoza. Kitu gani haswa mliona Simba alifanya mistake kuruhusu goli mbili ndani ya dakika 5 ndani ya kipindi cha pili?
Kwanza tukubali katika Simba, siku ambayo Simba cheza mpira mkubwa ni siku ile. Mistake zilizotokea ni mistake za kimpira. Siku ile imetokea mistake ya kimpira na watu wakatumia pale pale nafasi ile ile. Lakini kwa ujumla kwamba Simba kwa mara ya kwanza wamecheza mpira mkubwa sana. Hii imenikumbusha ni siku nyingi sana. Vijana wengine labda hawakumbuki. Mimi nikumbusha mechi ambayo Simba ilicheza na Zamalek ndani ya Cairo Stadium. Ndio Simba ilicheza mpira mkubwa kiasi kile. Kilichotokea siku ile ni kwamba ni mistake za kimpira ndio Simba akaadhibiwa. Lakini huwezi kumtoa Simba kwamba alikuwa sio timu bora siku ile. Simba alicheza mpira mkubwa sana siku ile. Kwa hiyo lililotokea ni moja ya pati ya mpira. Basi
Badala ya hapo sasa safari wamerejea tena katika ardhi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hamasa ndo kama hivi wamekwisha kuzizindua. Kitu gani haswa tukitarajie kutoka kwa Santi Safe kutokea pale nchini Tunisia? Wamekwisha kutua na tayari wanataka kuzoea mazingira ya jiji la Dar es Salaam.
tena hao ndio wamefanya vibaya sana kuja mapema. Hao wangekuja siku moja kabla ya mechi.
Kama Bravo.
Yaani ukija mapema hivi ndio haya mambo ya Oroya. Yaani unakuja wiki moja ghafla mapema unasema tuzoee. Simba, mimi niwaambie ni kitu kimoja mjajua. Simba ukitaka uweze kuwin usiipe gepu.
Simba?
Ukitaka kuwin Simba usiipe gepu.
Hapo unamaanisha nini?
Yaani gepu ya kuja mapema na kwa muda mrefu useme ukozoea hali ya hewa. Kuzoea hali ya hewa ndio unaenda kuumia zaidi. Ya. Kwa uzoefu nilionao wa Simba. Unapokuja mapema ukasema ukae muda mrefu ili uweze kupata matokeo mazuri labda kupumzika, ndio Simba wanaipa nafasi kusababisha wewe upoteze kwa muda mrefu zaidi.
Kwa hiyo muda huu ambao wamekuja, maana wametua tangu jana.
Nakwambia hiyo ndio katika vitu ambavyo vimejichanganya ndio hicho. Yaani jamaa wangekuja Jumamosi au Ijumaa washinde Jumamosi, Jumapili waingie kwenye game. Lakini kitendo cha kuja kuanzia leo, kesho Jumatano anashinda hapa. Ah, naonea huruma.
Wamekanyaga.
Wameakanyaga kwa sababu gani? Simba ana aina zake nne anazitumia kucheza Benjamin Mkapa.
Zipi hizo?
Hizo aina nne hizo ndio zinamvushaga miaka yote lazima.
Tupe.
Ndio maana Simba ukiambia anaenda robo finali, anaenda robo finali kwa Mkapa atoki mtu, watu watafuta pumzi ya moto, sio watafanya nini? Kwa sababu Benjamin Mkapa Simba anatumia triki zake nne. Hizo ndio zinazomvusha peke yake.
Zipi sasa?
Ambazo hata timu yote hawajui.
Zipi?
Namba moja washabiki.
Aha. Kama leo mlivyoanza kukusanya.
Sio unaelewa mpaka hapo? Simba iwe inafanya vibaya, Simba iwe inafanya vizuri, washabiki lazima wajae uwanjani. Tofauti na upande wa pili. Upande wa pili wao timu yao ikifanya vibaya, hata ifanye vizuri uwanjani hawaendi. Wewe unaona misimu hii miwili. Hii misimu mizuri Yanga amefanya vizuri lakini uwanjani walikuwa hawaendi. Hata game ambayo inatakiwa inaonekana kabisa Yanga anaenda kushinda lakini uwanjani hawajazani. Tofauti na Simba. Simba ifanye vizuri, isifanye vizuri, wao waga wanajaa. Yeah.
Desturi yenu.
Sisi desturi haijaanza leo, ni miaka nenda rudi. Ndio tabia zetu hizo. Simba akicheza mechi za kimataifa Benjamin Mkapa waga inajaa siku zote. Kama ikujaa inakuwa ni half. Yeah.
Bwana mchungaji, tulizungumzia hili hapa la Yusuf Kagoma. Mchezaji kufuta picha zako wakati ukiwa kwenye timu yako binafsi, timu pendwa ambayo imekusajili kwa pesa kubwa sana kutoka timu nyingine. Mnalichukuliaje wana Simba? Ahmed Ally hapa amezungumza ya kwamba tayari yuko fiti, yupo kamili gado kwenda kuwakabili wa Tunisia siku ya Jumapili.
Hivyo hujajua kwamba katika kitu ambacho kinawauma sana Yanga Afrika ni kumkosa Kagoma. Kwa sababu Kagoma ndio anakuja kureplace nafasi ya Aucho. Yeah. Sasa hawajapata mtu ambaye anaweza kushika nafasi ya Aucho mpaka leo. Kwa hiyo Kagoma lazima wamwandame. Sasa mtu yani wewe nikueleze, yani mimi nafuta picha zangu kwenye akaunti yangu, mtu anakuja kujaji eti kwa nini kafuta picha? Yaani mimi nimefuta picha za familia yangu, nimefuta picha za ndugu zangu pamoja na timu yangu. Wewe utanijaji vipi? Ni vitu vya kwangu mimi mwenyewe. Lakini mtu anakuja kujaji eti kwa nini kafuta picha? Anataka kuondoka. Ah, jamani. Alafu bado ana mkataba ndani ya Simba karibu miaka miwili mbele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanajaribu kuleta propaganda ili watoto wa watu kutoka kwenye njia. Lakini kwa ujumla ni kwamba Kagoma ni mchezaji wa Simba na ataendelea kubaki Simba na bado anatumikia Simba na ana mkataba na Simba. Vitu hivi vitatu. Kagoma ni mali ya Simba, ataendelea kuwepo Simba, ana mkataba mrefu na Simba na bado ataendelea kuwepo Simba kwa sababu yeye na Simba ndo mkataba bado mbichi.
Yeye
Na Simba bado mkataba ni mbichi. Kwa hiyo Yanga wao akili yao yote kumkosa Kagoma aje place namba ya Aucho. Maana Aucho kashaaga.
Kwa Aucho kashaaga.
Tayari.
Yeye kashaaga sema mwaka kesho mimi sitakuwa na nyie. Pili, Aucho sasa hivi yeye kashachoka. Yeye anachoomba sasa hivi yeye apumzike aende akacheze Uganda. Unajua Waganda hujajua. Waganda wana tabia moja hivi. Waganda wakicheza muda mrefu kwenye timu zingine, hata Onyango alivyokuwa South Africa. Anataka akitoka Mamelodi aende nyumbani kawatambie kwenye timu zao za nyumbani. Hata Okwi wamekufanyaga hivyo. Watu wanasahau tu. Onyango, Okwi, hata huyu.
Nani?
Huyu nakwambia Aucho anataka arudi nyumbani. Yaani kama unavyoona kwa Brazil wakija kucheza Ulaya. Wakicheza wakichoka wanataka kurudi nyumbani. Na Waganda ni hivyo hivyo. Kwa hiyo swala Aucho kashafikia mwisho, namba yake anataka kuipress ilikuwa ni Kagoma. Bahati mbaya Simba akamweka Kagoma, wakamchukua namba yake. Yeah.
Badala ya mchezo wa Jumapili sasa dhidi ya Santief, pengine mchezo wa marudiano tunaweza kumshuhudia Elie Mpanzu, sababu dirisha dogo la usajili litakuwa tayari limekwisha kufunguliwa. Unadhani ingizo lake ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo hii ya kimataifa kuna kitu gani haswa, mpira wa namna gani utakwenda kuongezeka chini ya kocha Fadlu Davids?
Mwalimu sasa hivi wanamtishwa mzigo mkubwa. Yaani mwalimu wa Simba anapata wakati mgumu sana. Maana ukimwangalia Mavambo inabidi aanzie benchi kutokana na ubora wa Okejepha. Yaani ubora wa Okejepha unasababisha Mavambo aanzie benchi. Na mbaya zaidi inabidi sasa huyu Kagoma aende juu kwa sababu Kagoma naye karudi tena. Kuna watu wamerudi kwenye mchezo ni watu hawa. Watu hawajaelewa. Mtu ambaye amerudi kwenye mchezo watu wawili. Namba moja ni Kapombe. Kapombe kama umri umerudishwa nyuma tena. Namba yake sasa hivi watu haina doubt tena. Mwanzoni ilikuwa na doubt kwamba inabidi Kijiri aanze. Lakini kutokana na umri umeonekana kama urudi nyuma, Kapombe anaonekana ni mpya mpaka national team inabidi aitwe.
Hapo ana miaka mingapi sasa?
Labda atakuwa na miaka 26. Kwa sababu anashindana na vijana, alafu vijana wanaonekana wameshikwa wanachoka.
Yaani umri
Namba ya Okejepha ilionekana Mavambo ka improve. Lakini Mavambo naye ana tatizo lake. Mavambo atafanya mazuri yote mwishoni anakuja kuharibu. Ni kama Kibu. Kibu anafanya vizuri, ana finishing inamsumbua. Lakini Okejepha anakuwa yuko active kuanzia anaanza mpaka anamaliza. Sio, umeelewa mpaka hiyo? Na kueleza vitu vya kimpira sasa hapo, sijaenda kushabiki. Pili, swala la kuja Elia. Elia anapokuja pale analeta tena changamoto nyingine. Kwamba Elia akija kukutana na namba 10 ya Tanzania akija kucheza nayo, patakuwa na shida tena pale. Kwamba itabidi Charles Ahoua itabidi aanzie benchi ili namba 10 ya Tanzania icheze namba 10.
Namba 10 ya Tanzania nani huyo sasa?
Ije icheze namba 10. Ili namba 8 hapa sasa.
Twende namba 10 ya Tanzania.
Ngoja tuone kidogo kidogo. Hapa namba 8 hapa. Kwa vyovyote vile unaweza kumwanzisha Mavambo alafu hapa chini kaanzisha Kagoma. Sasa hapa pana shughuli mbili. Ukisema kwamba umwanzishe Kagoma ina Okejepha. Sasa ukisema Okejepha aanze, ukisema Okejepha aanze, ukisema Okejepha aanze, ina maana ngoma anaanzia nje. Kwa hiyo mwalimu wa Simba sasa hivi anapata wakati mgumu hata kupanga timu. Narudia tena. Ujio wa Elia unatupa tena wakati mgumu na kocha unampa wakati mgumu. Namba 2, namba 3. Sijawahi kuona Simba mimi leo, sijawahi kuona. Narudia tena. Leo imefikia hatua eti mtu kama Hussein anakaa benchi na wana Simba wanaridhika na timu inapata ushindi.
Tali.
Maana yake namba 3 imepata mtu sahihi. Burkina Faso. Burkina Faso yule kaongeza miaka, yule ana miaka 15. Hata ukimwangalia hivi face to face mtoto sana. Yule ingebidi bado aendelee kuwa shule. Ila wanasema tena miaka 17, yule ana miaka 17 yule. Nauma mdogo yule miaka 14, 15. Hata sura ukimwangalia mtoto mdogo. Sasa yeye akicheza sasa hivi hakuna doubt.
Mchungaji, umeniambia kuhusu namba 7 inabidi acheze Mtanzania.
Nakuja. Hiyo ipo kama unapokuja national team. National team namba 1 national team anakaa benchi. Kwa hiyo mwalimu inabidi aondoke. Mwalimu ana mchezaji wa national team. Mwalimu ana kipa wa national team wa Guinea. Mwalimu ana kipa wa national team wa Guinea. Mwalimu ana kipa wa national team wa Tanzania. Kwa hiyo hao wote hao ni wachezaji ambao wanakuja kulipresi ndani ya ligi ambao wanaweza kupa matokeo muda wote. Narudia tena. Ligi yetu au Simba yetu Imepata kipa wa Guinea. Niangalie huku.
Na kuangalia
Kipa wetu imepata kipa wa Tanzania na msaidizi wa timu ya national team wa Tanzania, watu watatu.
tatu.
Kwa hiyo mwalimu anashindwa amwanzishe yupi? Mchezaji wa Guinea, kipa wa Guinea ama kipa wa national team au msaidizi wa national team. Yaani Ali Salim au nani, Manula au nani au Kamara. Kwa hiyo mwalimu ana changamoto kubwa sana ndani ya Simba. Kubwa mno.
Hatari.
Yaani kubwa kwamba anamwanzisha nani mwingine nani akaa benchi. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kumalizia, mwalimu wa Simba ana wakati mgumu mno. Nani aanze, nani akae benchi. Na manunguniko ataanza. Na Elia akianza tarehe 15 hapo, hali itazidi kuwa mbaya sasa. Na namba 10 hiyo ya Tanzania.
Bwana mchungaji nani huyo?
Ikija hiyo, hali itazidi kuwa mbaya. Ina maana Ahoua itabidi aanzie benchi. Sasa nani atamwela?
Namba 10 ya nani huyo wa Kitanzania?
Asa anajulikana.
Nani?
Mungu akubariki sana.
Nani?
Mungu akubariki sana.
Ah, tumalizie.
Hapana, Mungu akubariki sana.
Ndio yule yuko kule.
Anajulikana.
Analamba.
Nasema hivi anajulikana.
Ndio yule yuko kule analamba.
Nasema hivi namba 10 bora nchi hii. Si umeelewa? Anakutana namba 10 bora kutoka Cote d'Ivoire.
Anavaa jezi namba 6.
Wa Cote d'Ivoire mpaka sasa hivi ndo namba 10 bora kwa Tanzania. Si umeelewa? Inabidi akae benchi ampishe namba 10 bora wa Tanzania.
Anavaa jezi namba 6.
Kama ilivyokuwa namba 1 bora wa Guinea anakutana na namba 2 bora wa Tanzania ambaye msaidizi wake namba 2 bora tena wa Tanzania. Kwa hiyo mwalimu anashindwa kuelewa ni mwanzishe wa Guinea au ni mwanzishe wa Tanzania.
Anavaa jezi namba 6.
Namba 1. Kipa.
Wa Kitanzania anavaa jezi namba 6.
Narudia tena mara ya mwisho.
Tuli. Wa Kitanzania anavaa jezi namba 6.
Wa Kitanzania.
Huko alipo. Ambaye anabidi ampishe Jean Charles Ahoua.
Huyu ya namba 6 haina jinsi na ndio namba 10 bora kwa sasa hivi.
Anavaa jezi namba 6. Sasa akirudi pale namba 6 atapewa?
Ndio shida sasa inapokuja tutafanyeje sasa? Ndio hata asipotoa namba 6 yake, ujio wake tu tunaohitaji.
Namba 6 yake atapewa. Yaani mnabidi mumpokonye jezi Fabrice Luamba Ngoma, mumpe namba 6.
Nasema hata akipewa namba 20, nasema hata ikiwa namba hata kipewa ya ngoma, yule mwana mdogo akija pale, sio mipira kwa inazagaa kule Musalja, nani kule Algeria, mpira inazagaa ile inamkuta namba 6 yule wa Tanzania hapo. Hali ingekuwa raha zaidi.